Karibu katika episodi ya 5. Tulipokuwa tumekomea katika episodi ya 4 ni mara baada ya kumshuhudia mbunge mtarajiwa akimlaumu sana bidada Ian kwamba alimshauri mshauri wa ajabu sana. Mwamba akasema yeye alikuwa anaendelea na kampeni zake kama kawaida, kuahidi wananchi kwamba atawaletea maji, atawaletea umeme, alafu yeye bidada akaingilia na kusema kwamba aingize hizo sera za kwamba anatakiwa kumpinga yule mwamba aliyefanya mauaji. Sasa mheshimiwa analalamika sana, analalamika kwamba umaarufu wake umeshuka mara baada ya jamaa kudhibitika kwamba anaweza kweli kuponya magonjwa ya watu. Sasa bidada Ian kwa sababu ndio alikuwa amemshauri mwamba kuanza kuhamisha hizo kampeni zake, basi akamwahidi jamaa kwamba atakwenda kudhibitisha kwamba tiba za yule jamaa hazina maana yoyote yule na lazima zitakuwa zina madhara. Mheshimiwa amechoka sana kama Clemence Mwandambo wa Mbeya. Moja kwa moja akamwambia bidada hakikisha anafanya hivyo kama kweli alivyokuwa ameahidi. Bidada akawa ameondoka. Kwa hiyo bidada misheni yake sasa hivi ni kumchafua kabisa yule jamaa. Leo ni siku ya mahakama tena bana. Sasa leo kisanga kiko hivi, watu nje ya mahakama wamegawanyika makundi mawili. Wengine wanasema mwamba aachiwe, wengine wanasema jamaa afungwe maisha kwa sababu jamaa ni muuaji. Wakili Ian wengine wanamsupport, wengine wanamtukana matusi kama yote. Unataka tufe na magonjwa yetu, si ndio? Lakini wakili Peter Kibatari alikuwa akiingia katika mahakama, watu kama wote wanamsupport mwamba amefanya jambo la maana sana. Na hata Hujion kutokea katika magereza naye alikuwa analetwa mahakamani, lakini aliposikia sauti za watu wakimsupport alianza kupata matumaini kwamba kuna uwezekano mambo yatakuja kuwa malaini siku za usoni. Mtu wa kwanza kabisa kuzungumza alikuwa anatokea upande wa jamhuri akisema kwamba kuna wagonjwa wawili mbele yetu. Hawa wagonjwa bana wote waliweza kutibiwa na huyo mwamba Hujion, lakini mwanzoni hali zao zilikuwa nzuri, ila sasa hivi wana hali mbaya sana. Akazidi kusema kwamba damu ya huyo jamaa haiwezi kuwa tiba hata siku moja na haiwezi kutibu kabisa, na akasema kwamba huyu adhabu ya kunyongwa inamhusu vile vile kwa sababu ameweza kuua watu wengi. Kidogo pointi ya bidada Ian ikawa na mashiko mashiko kidogo kwa baadhi ya watu, lakini watu wengi walikuwa hawamsapoti. Ila wakati huo wote wakili Anjui alionekana akiwa ameinamisha kichwa chake akifikiria kabla ya kuruka lazima agane na nyonga. Wakili akasema kama bidada atathibitisha kweli kabisa damu iliyotumika kuwatibia hao wagonjwa ni damu ya mwamba Hujion, basi atakuwa ana pointi ya msingi sana na mwamba Hujion atakuwa hana maana yoyote ya kuendelea kubakia nje ya gereza. Ila kama bidada atakuwa ametunga ushahidi huo, atakuwa na lengo baya zaidi la kutaka watu wengi wafe, kwa sababu lengo la sisi kumtoa huyu mtu ni kuhakikisha tunakikomboa kizazi chetu. Lakini pia wakili Anjuni akasema kwamba hata hao wagonjwa ambao bidada anawazungumzia, mbona tulizungumza kabla kwamba hao wagonjwa ni wale ambao walipatikanika siku ile ambayo mwamba alikuwa anakamatwa, na jamaa aliwaonya kabisa maafande. Aliwaambia tiba ambayo anawatibia hao wagonjwa hawapaswi kabisa kuendelezwa kutibiwa katika maeneo ya hospitalini, yani tiba zake hazichangamani na tiba za hospitalini. Kwa hiyo wao mapande walikuwa wamepinga amri hiyo, ndio wakaenda kuwatibia hao wagonjwa katika maeneo ya hospitali, ndio maana hali zao zikawa mbaya vile vile. Huwezi kuamini, wakili Peter Kibatari alikuwa akipangua panchi juu ya panchi, kitu ambacho kikasababisha mahakama nzima kukaa kimya kwa utulivu. Na mara ghafla ikasikika sauti ya mheshimiwa hakimu akisema kwamba idadi ya watu walioweza kuuliwa na idadi ya watu watakao kwenda kusaidiwa haifanani kabisa. Na rasmi jaji akatangaza kwamba jamaa ataachiwa huru, lakini anatakiwa kusaidia watu wengi zaidi kuliko idadi ya watu walioweza kuangamiza. E bana we, kesi ikawa ndo inafungwa namna hiyo na mwamba ameibuka mshindi. Wamiliki mbalimbali wa mahospitali wakaanza kujitangaza na kusema kwamba wapo tayari kumpokea mwamba Hujion akafanye kazi katika hospitali zao na watamlipa kuliko hata mshahara wa mheshimiwa rais madarakani. Na jamaa wakati anatoka aliahidi jambo moja tu kwamba mtoto wa kwanza kuanza kumtibia atakopo ni Minso, mtoto wa wakili ambaye ameweza kumsaidia mpaka mwamba ameweza kutoka kama alivyokuwa ameahidi. Wamiliki mbalimbali wa mahospitali wanaendelea mpaka kugombana vijembe kila mara tu, lakini mwamba sasa Hujion tayari ameshapangiwa katika hoteli moja kubwa sana, ila analindwa na CCTV kamera kama yote, yani kuhakikisha kwamba jamaa hatoroki kwa sababu bado ni mfungwa huyu, na uhuru wake utatangazwa rasmi pindi tu atakapokuwa amewatibia watu wengi zaidi kuliko idadi ya watu waliokuwa wameweza kuwaua. Huku katika eneo la hospitali, mke wa mwamba Hanjun analalamika kweli, anasema mume wangu, hivi umesikia kwamba kuna zaidi ya watu 2000 wameshaweka oda tayari kwenda kutibiwa na mwamba, alafu wewe umempambania sana yule jamaa, unadhani mtoto wetu kweli atapata nafasi hiyo? Kwa sababu yeye hauna hela, lakini watu walioweka oda wana hela, ni mabilionea wakubwa sana, atakuthamini kweli wewe? Lakini Anjuni bila wasiwasi wowote akasema kuwa huyu jamaa hawezi kabisa kunitenga kwa sababu anathamini namna ambavyo nimepambana ili jamaa aweze kutoka, anaelewa umuhimu wangu. Lakini kama walivyosema wahenga, ngoja ngoja huumiza matumbo, na ni kweli kabisa matumbo yalianza kuwauma baada ya kuona kwamba hali ya mtoto wao inazidi kuwa mbaya tu na ratiba yao kwa jamaa hawaioni kabisa kwamba inakwenda kufika hivi karibuni. Lakini huku upande wa pili, bidada Ian alikuja kugundua kuwa katika tafiti ambazo zilikuwa zikifanyika na profesa mmoja anafahamika kama Profesa Hani, inaonekana kuna kitu Alikuwa amemfanyia jamaa ndio mpaka damu yake ikaanza kutibia watu wengine. Sasa mpaka hawa wamiliki wa mahospitalini na wenyewe wakaanza kusema kwamba inasemekana yule dogo kubadilika kuwa na damu inaweza kutibia magonjwa yote ilikuwa ni utafiti uliofanywa na Profesa Hani. Sasa tujajua huyu jamaa anaishi wapi. Kwa hiyo sasa kuna mission ya kumtafuta Profesa Hani ambaye inaonekana alikuwa anamfanyia mwamba majaribio na ndo akamtengeneza yeye kuwa na uwezo wa kutibu magonjwa yote. Sasa kama wakimdili na huyo, maanake wanaweza wakatengeneza watu wengine wengi sana wenye uwezo wa kutibu magonjwa wengine. Na katikati ya mishale ya usiku yule kiongozi akawa ametimba katika ile nyumba ya mwamba profesa, na kwa bahati mbaya aligundua kwamba profesa kitambo sana alikuwa ameweza kuondoka, yani ni kama alikuwa amewawahi hivi. Sasa bidada Ian akamfuata huyu Anju na kumwambia kwamba kuna jambo nalipeleleza, ninahisi labda nikishirikiana na wewe nitapata majibu juu ya jambo hilo, kwa sababu kuna vitu nimeanza kushtuka kana kwamba viko nyuma ya pazia hivi. Lakini mwamba Anju akikumbuka cheche ambazo bidada alikuwa anazirusha mahakamani eti leo hivi washirikiane, akawa muamini kabisa. Lakini namna ambavyo bidada alikuwa anazungumza mambo ya siri sana, basi mwamba akajikuta ameanza kushawishika na kutaka kushirikiana na bidada. Lakini Profesa Anjun akawa amepigiwa simu kwamba anatakiwa kuelekea hospitalini, mke wake alikuwa anamuita kwa dharura. Kidogo mwamba alikimbia akiwa amechanganyikiwa na kukutana na mke wake akiwa amesimama nje kidogo ya jengo la hospitali. Sasa akawa anamuuliza kuna shida gani? Lakini naye mwamba huku ndani, huyu jamaa Hujon akiwa yuko katika kukagua listi ya wagonjwa ambao anatakiwa kuwahudumia, alishangaa kuona kwamba jina la mtoto ambaye anafahamika kama Miso, mtoto yule mwanasheria, mbona halipo? Baba mtu kwenda kuangalia mtoto wake hali yake, anagundua mtoto wake ana hali mbaya sana, amezingirwa na kundi la madaktari ambao wanapambana kuhakikisha kwamba wanaulinda uzima wake angalau hata kwa lisaa moja au mawili. Huku upande wa pili tunaonyesha bidada Ian akiwa anaenda kukutana na yule mmiliki wa hospitali ambaye tunaona kwamba ana mambo fulani nyuma ya pazia ambayo ni kama sio mazuri hivi, na kumbe wameandaa mpango wa siri wa kuja kumkamata yule Profesa Hani, mtu ambaye alikuja kumpandikiza mwamba Hujion kuwa na uwezo wa kuweza kuwatibia watu wengine kupitia damu yake. Sasa wanasema kwa nini alifanya utafiti pasipo kuishirikisha serikali jambo hilo nyeti? Na kisheria hairuhusiwi kabisa kuweza kumfanyia mtu utafiti bila kupata kibali maalum. Yaani kiufupi ni kwamba binadamu huwa hafanyiwi utafiti. Mara nyingi tafiti nyingi huanzia kufanywa kutokea kwa wanyama, mfano kama vile panya. Hasa wao lengo lao wakimkamata Profesa Hani wanajua kwamba pa kuanzia watakuwa wanapapata, kwa sababu Profesa Hani akiambiwa ashirikiane nao, kama atakataa basi watakwenda kumfungulia mashtaka ya kumfanyia binadamu utafiti pasipo kibali maalum. Hasa kumbe huku upande wa pili leo Profesa Han alikuwa anakwenda kukutana na kiumbe aliyemtengeneza yeye mwenyewe, yani mwamba Hujion, na hapa alipoweza kukutana naye alimpatia lamani, akamwambia ikumbuke lamani hii. Na jamaa baada ya kuiangalia vizuri akamwambia kwamba hii ni lamani ya hospitali ambayo uko hapa, kwa hiyo nimekupa lamani hii ili uweze kutoroka, usiendelee kubakia hapa. Mwamba akawa anauliza kwa nini aweze kutoroka ikiwa mahakama imempa siku kadhaa za kuhakikisha kwamba anawatibia watu wengi zaidi tofauti na idadi ya watu walioweza kuwaua, lakini bado hakujibiwa. Mwamba akawa anaondoka katika eneo lile, alikuwa na wasiwasi sana, huenda anafuatiliwa. Huku upande wa pili Chairman Ho alikuwa anaongea na bidada na anamwambia kwamba hivi, unajua kwamba ule utafiti ambao ulikuwa umefanyika ni makosa kisheria. Kwa hiyo yule jamaa ana makosa kisheria kabisa, haijalishi tiba yake iwe inafanya kazi iwe haifanyi kazi, lakini kitendo cha kumfanyia binadamu utafiti hiyo kisheria ni kosa. Kwa hiyo anastahili adhabu yule profesa. Na lakini kumbe bidada Yan huwa anamzungukaga sana huyu mmiliki wa hiyo hospitali, kwa sababu huwa anamchunguza kimya kimya, na hapa alianza kugundua kwamba huyu jamaa atakuwa na mpango wake wa siri nyuma ya pazia. Leo ndio leo bana, mwamba Hujion kwa mara ya kwanza anakwenda kumtibia mgonjwa wa kwanza mara tu baada ya kutoka gerezani, na sasa analipa idadi ya watu wote ambao alikuwa ameweza kuwaua, yeye anatakiwa kuwaponya watu wengine. Na moja kwa moja mwamba kama alivyokuwa ameahidi akaanzia na mtoto Miso, mtoto wa yule mwanasheria. Alipoweza tu kumuona huyu mtoto, mtoto akawa anaogopa kwa sababu alipataga taarifa kwamba huyu jamaa ni muuaji. Bwana mkubwa ni mtaalamu mkubwa sana wa saikolojia, akaanza kumtuliza yule mtoto taratibu taratibu, bidada tulia tulia. Lakini huwezi kuamini, katika hichi chumba cha operation kinachoenda kufanyika kulikuwa na CCTV kamera zinazochukua matukio yote hapa na zinampelekea yule mwenyekiti wa hospitali. Kumbuka kwamba jamaa alikataga kufanya kazi na huyu mwenyekiti. Sasa mwenyekiti ameanza kumspy jamaa kugundua hatua zake zote anazopiga. Lakini dakika hizo hizo akaingia msaidizi wake akasema kwamba nimeweza kuikuta notebook ya Profesa Han, alikopa anafanya utafiti wake na formula nzima alizokuwa anazitumia katika kumtengeneza mwamba yule Hujion. Hasa huku upande wa pili katika daraja refu sana juu ya bahari tunaonyeshwa bidada Minja akiwa ameambatana na yule mwandishi wa habari. Hawa ndio walikuwa marafiki wakubwa sana wa yule mwanasheria. Sasa leo walikuwa wanajadili jambo moja kwamba hili eneo ambalo tumeweza kusimama ndio sehemu ambayo mama yake na mwamba Hujion alikuwa ameweza kufia hapa. Inasemekana alifia hapa zamani sana, na sababu ya kifo chake ilikuwa inaaminika kwamba alikufa kwa sababu ya shambulio la moyo. Sasa wakawa wanajiuliza shambulio la moyo hilo kwa nini lije kumkutia hapa katika eneo la daraja refu hivi?
Na kabla hata hawajapata majibu, walishangaa kuona kwamba bidada Ian alikuwa anawafuatilia na moja kwa moja akaambatana nao na moja kwa moja akawa anaelekea katika nyumba ya Mwamba Hujon waende kufanya utafiti huko, anahisi kuna jambo la kuweza kupeleleza. Hasa wakati wanaendelea kupeleleza nyumba aliyokuwa anaishi Mwamba Hujon, wakashangaa kuona kwamba ni kama kuna mtu nyuma yao alikuwa anawafuatilia. Bidada Ian alikuwa ameshuhudia jambo hili, akaanza kumfukuzia huyo mtu alikuwa anawafuatilia kimya kimya. Mkimbizano ulikuwa ni mkubwa sana, na kwa bahati mbaya kuna maafande ambao na wenyewe walikuwa wanakuja katika eneo hili. Sasa bidada Ian baada ya kumkimbiza sana huyo mtu akawa amegongana na mtu kwa mbele yake, akahisi kwamba labda alikuwa amegongana na afande, lakini kumbe kila walichokuwa wanakifanya Profesa Joe alikuwa anawafuatilia na alikuwa anasoma nyendo zao mmoja baada ya mwingine. Sasa wao hawakugundua kwamba walikuwa wamekutana na mtu muhimu sana, ila wameweza kupishana naye pasipo kujua. Sasa bidada akasema kwamba inatakiwa tufanye utafiti kwanza, tugundue kwa nini mama yake na dogo aliweza kufariki. Ameanza kushtuka kwamba huenda hata kifo cha mama yake na Mwamba huyu John huenda kilikuwa kimepangwa ama kuna siri nyuma ya pazia. He bwana, unadhani nini ambacho kitakwenda kujiri? Lakini pia yule bidada ambaye anakwenda kutibiwa kule hospitalini, kale katoto kama mwanasheria, je, katapona? Na ukumbuke tumeweza kushuhudia yule mwenyekiti wa ile hospitali kubwa sana aliyekuwa anamtaka Mwamba Hujon anafuatilia kwa makini sana ule operation ambao unakwenda kufanyika pale hospitalini, na huyu jamaa ana nia mbaya sana. Je, atakwenda kukubali kweli haya mambo yaweze kufanyika? Yote hayo tutakwenda kukutana nayo katika episode inayofuata. Nikumbushe tu kwamba unatakiwa kugusa alama ya kusubscribe, lakini pia usisahau kugusa alama ya kulike ili kupata uhondo huu kamili.